Asubuhi tu.
Mimi bwana ni mfanyabiashara, angalau watu wananiklashi, wanaongea mengi. Oh, sijui mpambe. Mimi si mpambe jamani. Mimi ni influencer. Mimi nishavuka kwenye upambe. Kama namiliki magari yangu 10 mwenyewe nyumbani kwangu na nitaje mpambe? Wakati mimi mwenyewe nimeajiri waliosoma. Haswa nyewe mnaoniangalia, wengi mnao comment ni wasomi. Sawa. Kipindi hichi kuamka hivi mimi ni mfanyabiashara. Hapa nishauza gari langu. Langu mwenyewe hizi hapa.
Ndio umetoka nyumbani hapo.
Milioni 24 nimeamka nyumbani. Mtu kaniletea hela nyumbani. Sasa maneno ya nini? Tutafutani pesa. Sawa? Ujue maneno ndo anakufanyeni nyie mkose mipango, mkose mifumo. Wewe utaponiongelea vibaya kwa mtu ambaye mwenye riziki, anakuona it makes sense I need you, hawezi kukuamini tena. Ina maana hata siku wewe mwenyewe utamgeuka. Oh, Dotto kafanya hivi. Dotto sio anaendesha gari lako, sio analipeleka mbio. Why? Ndio elimu uliosomea. Mnaona sasa mnapochelewa wasomi. Ndio maana kila siku vita yenu mimi na nyie haishi. Mnachelewa kwa mambo yenu wenyewe, mnajichelewesha. Mpende asosoma, mpende asokuwa hana mazingira mazuri tofauti na wewe, mjali, utafika mbali. Wewe ukimdisi maskini au ukimdisi mtu asiyojitambua au ukimdisi mtu ambaye 1000 hawezi kuitafuta, tayari ushajikosesha amani ya kidunia. Anakuona wewe sio tajiri. Unamsemaje maskini? Unamsemaje mtu hata chumba hajapanga? Unamsemaje mtu analala chini? Unamsemaje mtu anaisubiri 10,000 ofisini kwa mtu? Sasa wewe kweli utakuwa una akili? Tajiri anaangalia huyu mtu leo kamsema huyu maskini amiliki hata 10,000. Hivi tunapokuendelea mbele huku sasa atakuja kunigeuka na mimi ninaomiliki mabilioni. Why? I make sense I need you. Again repeat. Jirudishe nyuma afu jiangalie wapi ulikosea. Sawa, wasomi hai, hizi za biashara tu zinaenda benki, maisha yanaendelea. Natembea na 10,000, 100,000 hii hapa inanitosha. Wewe hata ukisema nimechelewa, sina nini, Mungu ndo alopanga. Kwani mimi nilikuwaga hivi? Mimi nimetokea maisha ya kukimbizwa ujue. Nilikuwa sipokeleki. Nikija saizi ofisini kwa mtu au nikipita watu wanaficha vyao, huyu anakuja. Saizi wenyewe mnaniletea maneno umbea, mnanipokea, mnaongea yote, mnaanza kutiririka. Mungu ndo anakuonyesheni malipo hapa hapa duniani.
Na Issa unamwambiaje Issa?
Issa ni mtu mmoja ana roho mbaya sana kwenye maisha, hapendi mwenzie afanikiwe. Kweli nakwambia. Ogopa sana mtu mwenye hela nyingi, ana mali nyingi, afu hataki maskini aendelee mbele. Huyo mtu ni hatari, hela zake si za halali. Kama Issa kweli hela zake za halali, ushaikuwa na chumba cha Issa? Issa kashakuonyesha anapiga picha chumbani kwake katoka kuamka. Zidi ya kupiga uani tu nyumba zile za kujenga za mnada za tenda anaposti. Hebu leo mwambie Issa tupostie unapotoka kuamka nyumbani kwako. Walai rasuli, Issa analala chini, Issa hana kitanda. Sawa bwana. Sitaki kuongea mengi, mtakuja kuyaona. Washamba.
Mdake utafika.